Zikiwa zimepita wiki 2 tangu kuanza kwa vita baina ya Irani na mataifa ya Israel na Marekani, watu wengi wanauliza swali moja: je, Marekani inaelekea kushinda vita? Ili kujibu swali hilo, lazima kwa kina tuangalie malengo ambayo Marekani ilikuwa nayo kipindi inaanzisha vita hii. Lengo la kwanza ilikuwa kuangusha serikali ya Irani, lakini mpaka sasa serikali bado ipo madarakani na inaonekana kuwa imara kadiri siku zinavyokwenda, na wananchi wa taifa la Irani wanaonekana kuisapoti. Hilo limethibitishwa kwa maandamano makubwa sana ya kuiunga serikali mkono yaliyofanyika siku ya jana tarehe 13 katika miji mbalimbali ya taifa la Irani. Maandamano hayo yalihudhuriwa na viongozi wakubwa akiwemo rais na waziri wa mambo ya nje. Badala ya serikali kuanguka kama Marekani na Israel wanavyohitaji, kisiasa imezidi kuwa imara na ina full support ya wananchi wake. Lengo la pili ilikuwa ni kumuua kiongozi mkuu wa taifa la Irani na kumweka kiongozi mpya atakayekuwa anatii matakwa ya taifa la Marekani na Israel. Walifanikisha sehemu ya lengo kwa kumuua Ayatollah Ali Khamenei aliyekuwa kiongozi mkuu wa taifa la Irani, lakini lengo lao kuu la kumweka kiongozi mbadala wanayemtaka halikutimia. Ni kama ndio walijichanganya zaidi, kwa sababu unaambiwa aliyelisi mikoba hiyo ni mtoto wa kiongozi mkuu huyo aliyeuawa. Ukumbuke, nje ya kuuawa baba yake kwenye mashambulizi ya Marekani, pia mke wake, watoto wake na shemeji zake waliuawa katika mashambulizi hayo hayo. Kiufupi, kiongozi mpya wa Irani aliyechaguliwa kihalali na chombo chenye mamlaka ya kuchagua kiongozi mkuu wa taifa la Irani anaitwa Ayatollah Mojtaba Khamenei na ni mtoto kamili wa aliyekuwa kiongozi wa nchi hiyo kabla ya kuuawa kwake. Kama nilivyosema awali, inasadikika na misimamo mikali kuliko baba yake. Badala ya mfumo kudhoofika na kuanza kuwatii Marekani na Israeli, sasa hatua mpya zinaanza kuchukuliwa. Kwa kuanzia, kiongozi mkuu mpya huyo ametoa maelekezo yafuatayo: mashambulizi dhidi ya kambi zote za kijeshi za Marekani zilizopo Mashariki ya Kati yaendelee. Lakini pia amesema mlango bahari wa Hormuz unaosafirisha takriban asilimia 20 ya mafuta yote duniani uendelee kufungwa. Hivyo tutegemee mafuta kuendelea kupanda bei katika pande mbalimbali za dunia. Pamoja na yote, amewahakikishia wananchi wa Irani kuwa Irani italipa kisasi dhidi ya taifa la Marekani. Alimalizia kwa kusema kuwa Irani inajiandaa kufanya mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya Marekani katika eneo ambalo wanaamini Marekani hana uzoefu. In short, kauli zake zinaonyesha kweli huyu ni zaidi ya baba yake. Tuendelee na lengo la tatu lililohusisha kuharibu nguvu ya taifa la Irani kuzalisha silaha za nyuklia. Ili kutimiza lengo hilo, mashambulizi makali yalifanywa dhidi ya vituo vya nyuklia vya taifa la Irani. Lakini ripoti kamili zinaonyesha bado kuna kiwango kikubwa cha enriched uranium hakijulikani kiko wapi, na kiwango hicho kinaweza kutumika kuzalisha hata mabomu 11 ya nyuklia. Hilo linaacha swali kubwa kuhusu uwezo wa Irani kuendelea na mpango wake wa kuzalisha silaha za nyuklia. Lengo la nne ilikuwa ni kuharibu uwezo wa taifa la Irani kuzalisha makombora hatari. Ni kweli makombora mengi sana mpaka sasa yameharibiwa. Hiyo haijadhibiti uwezo wa taifa la Irani kushambulia nchi ya Marekani, Israeli pamoja na washirika wao kule Mashariki ya Kati. Hii inamaanisha pamoja na kwamba makombora baadhi yameshashambuliwa ikiwemo launchers zao, lakini bado wana makombora ya kutosha. In short, wamejiandaa na vita ya muda mrefu na hakuna dalili yoyote ile inayoonyesha kwamba Irani sasa inakaribia ku give up na kusurrender. Na hapo ndipo picha ya vita inaanza kuwa ngumu zaidi. Kwa mfano, siku ya jana peke yake Irani imefanikiwa kufanya mashambulizi makali dhidi ya taifa la Israeli, lakini pia kambi ya kijeshi ya taifa la Marekani kule Prince Sultan Air Base, Saudi Arabia. Walifanya mashambulizi pia katika kambi ya kijeshi ya Marekani kule Iraq, Bahrain na maeneo mengine ya kimkakati. Kwa kifupi sana, ngoja nizungumzie shambulio la Irani katika kambi ya jeshi la Marekani kule Saudi Arabia. Makombora ya Irani yalishambulia na kuharibu vibaya sana miundombinu muhimu ya kambi hiyo, zikiwemo ndege tano za kijeshi zinazotumika kujaza mafuta angani. Hakukuwa na vifo, lakini ndege hizo tano zimeharibika na haziwezi kufanya kazi kwa sasa. Kwa ujumla, Marekani imepoteza ndege saba za aina hiyo ndani ya wiki moja. Mbili ziligongana kule Iraki juzi na kusababisha vifo vya wanajeshi sita wa taifa la Marekani. Ukumbuke hizi si ndege za kawaida. Ndege za kujaza mafuta angani ndizo huwa uti wa mgongo wa operesheni yoyote muhimu ya kijeshi inayohusisha mashambulizi ya anga. Kila fighter jet, kila bomba, kila shambulizi linalofanywa dhidi ya Irani linategemea ndege hizi. Unaweza kuwa na ndege za kisasa kama F-35, F-22, F-16, lakini kama hauna ndege za kujaza mafuta angani, ndege zote zinakuwa hazina kazi katika operation za kijeshi, kwa sababu hizo F-35 ili zifike na kuishambulia Irani zinahitajika kujaza mafuta mara kadhaa angani zinapoelekea kufanya mashambulizi. Kwa hiyo in short, Irani bado inapambana na inapambana kimkakati. Haya hauwezi kuyasikia kwenye vyombo vya habari vikubwa. Nikukumbushe pia, Israeli imeshambuliwa vikali tangu vita ianze, lakini hauwezi kupata habari halisi za wapi Irani imeshambulia ndani ya Israel kwa sababu vyombo vya habari haviruhusiwi kuripoti, na sheria inakataza raia wa kawaida wa Israel kupiga picha na kurusha katika mitandao maeneo yaliyoshambuliwa ndani ya Israel. Ndio maana siku zote utaendelea kusikia Irani imeshambuliwa hapa, Irani imeshambuliwa pale, lakini hautosikia kwa kina juu ya Israeli imeshambuliwa wapi wala Marekani imeshambuliwa wapi. Lakini tuendelee kusubiri tuone nini kitatokea. Wakili Lucas Myula, mpaka wakati mwingine.